Suitafahamu kuhusu ununuzi wa ardhi ya ubalozi wa Kenya nchini Japan inazidi kuikodolea macho wizara ya mambo ya nje ambayo inalaumiwa kwa kufuja kiasi kikubwa cha fedha kununua ardhi hiyo kinyume na ilivyotarajiwa. Wetangula akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu mambo ya nje, ilibainika wazi kwamba waziri huyo hana ufahamu wa masuala muhimu yanayotendeka katika wizara yake, na taswira si tofauti kwa katibu wa kudumu wa wizara hiyo Thuita Mwangi, ambaye hana uhakika iwapo ndiye aliyetia saini mkataba huo wa ununuzi wa ardhi.
I think it will be important for us to know whom can he actually delegate.
And I haven't heard this actually from any other institution other than your ministry. Maybe you can tell us whether you can, in your own decision, exempt yourself from an existing statute, which is the property, which is part of the legislative framework of the Republic of Kenya.
I think it will be very helpful to my ministry also, because as a minister, I also want to know how things are going on, how things are done.
Are you the one as the executive, as the accounting officer who is required to sign? I said not necessarily. I can delegate these powers with authority. And I've done that many times.
Are supposed to be directed at the minister, but because you are
Hivi majuzi waziri wa fedha Uhuru Kenyatta alinawa mikono kuhusiana na swala hilo, akisema kitendawili hicho kinaweza kuteguliwa tu na wizara ya mambo ya nje.
Yeah, the audit team that you sent to Tokyo also CRO, internal.
Asking the wrong people the wrong questions. If indeed you have any additional information which you would like to supply to the internal auditor, you should supply it to him.
Huku kweli kuhusu sakata hiyo ukiendelea kutafutwa, wizara ya mambo ya nje imezama kwenye shinikizo la kuelezea kinagaubaga iwapo ununuzi wa ardhi hiyo nchini Japan ulizingirwa na ufisadi au la. Johana Chacha, KTN Leo.